Bana Sarafina, mi obvious siku zote huwa naambia watu kwamba moja kati ya wasanii ambao wana akili nyingi sana na wanaijua game ya muziki wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz.
Oh yeah?
Wala halina ubishi. Anajua timing ya matukio yake, timing ya ngoma zake. Ni mara chache sana utagundua au utaona Diamond Platnumz anakosea timing ya jambo lake ambalo anakuwa analipanga kulifanya au analifanya. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, story zake ambazo anakuwa anaziweka, ukiona na anataka kufanya promotion ya kitu fulani au anaujua kitu fulani, basi kuna namna fulani hivi anawaandaa mashabiki zake kisaikolojia.
Kuna namna anajiandaa. For real.
Yes, sasa jana Diamond alijichanganya kidogo, alijichanganya, sijui hakuona au ilikuwaje.
Akuona sijui au akuchukulia kwa ukubwa.
Maybe. Bwana, karibu sana. Mimi naitwa Ricky, hii hapa ni E-Trending ya Rick Media, niko na Sarafina Jerry. Tunaenda kuzungumzia issue nzima ya Diamond Platnumz kufuta ujumbe wake ndani ya dakika 20 since ya uposti baada ya kujimwamba fai kwamba 2022 kama haukuweza kumpita kwenye masuala mazima ya streams, basi kwa 2023 kazi unayo, kwa sababu mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa biashara kwake na mwaka huu ni mwaka wa muziki. So baada ya Diamond Platnumz kuweka ujumbe huo haukudumu hata kwa dakika 20, akaja akaufuta. Na ujumbe huo wa Diamond Platnumz aliuweka dakika chache baada ya conversation ya Harmonize na Rayvanny kuanza kutokea majibizano yale kwenye mitandao ya kijamii.
Na unajua ilikuwa haijakolea bado kwa sababu konvo ilikolea pale ambapo Ray alikuja kusema sijui pesa alizotoa sijui nini, lakini huku mwanzoni ni kama ilikuwa post yake moja tu kwamba we kama una goma la pombe lilo hit tulia tukuonyeshe.
Ilikuwa bado hajakolea. Aha. Yes, Harmonize aliclaim hivyo. Na Diamond Platnumz aliweka picha, of course, kupitia hapa alikuwa ni Arusha, of course. Diamond yuko Arusha kwa ajili ya, inaonekana shoot tu video kule, na kama ameandika kwamba kama haukubahatika kufikia namba zangu za mauzo mwaka jana, basi mwaka huu sahau kabisa, maana 2022 ulikuwa ni wa biashara, 2023 ni kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Save this post. Hashtag hiyo. Umeelewa bana?
Save this post.
Yes.
Nafikiri alikuwa anajua anaenda kufuta. Save.
Sasa manake si usave kwamba yani alisema, manake kwamba alisema.
Kwamba alisema.
Na baada ya Diamond Platnumz kupost tu hivi pap,
Akaja kakako.
dakika ngapi hazikuzidi, unajua hata dakika 20 hazikupita.
Unakumbuka nilivyokuja kukwambia nikasema mbona haupo ujumbe, ukaniambia refresh.
Okay.
Nika refresh sijauona. Nikasema, amefuta.
So it's like Diamond Platnumz alikimbia kujihusisha kwangu mimi, lakini maoni yangu, lakini jamani, alikimbia kujihusisha kwa namna yoyote kwenye mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Harmonize na Rayvanny, kwa sababu unajua sometimes unapima ukubwa wako.
Kwenye ile battle iliyokuwa inaendelea na Rayvanny.
Unaona kwamba sasa mimi nikijiweka kwenye position ya hawa tena, of course Diamond ndo father wao, unajua ndo baba yao.
Yeah.
Baba yao kwenye kila kitu, lakini pia ni baba yao pia wao, yeye ndo amewapeleka mjini, tumewafahamu kupitia yeye hapo.
Kimuziki.
So nahisi kama aliona kwamba no, nikiandika hivi inawezekana kama ameandika tu, pengine hakuona hata hizo posti za Harmonize au hakuona posti za Rayvanny, lakini at the end of the day akaja kurealize kwamba hii, kumbe kuna jambo hili linaendelea, ngoja kwa nifute, isije kaonekana kwamba na mimi tena naingia kwenye katikati ya mivutano ya watoto wangu.
Au watu ndo walimwambia ujue. Kwa sababu kilichotokea watoto wake pia walimuhusisha kule.
Yeah, walimuhusisha Rayvanny.
Hasa Rayvanny. Rayvanny ndo alimwambia wewe umechagua njia, anamwambia Harmonize sasa. Wewe umechagua njia yako ya kwamba umtukane Diamond ndo uweze kusustain kwenye game. Kwa hiyo yani hapo Mondi aliingia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia zile kulipa sijui huyu kalipa bilioni, huyu kalipa milioni 600.
Huyu milioni 600.
Zote si Diamond zile zinahusika kwake.
Ni Diamond hapo anazungumzia.
Kwa hiyo yani alizungumziwa.
Yes, like
Kama angeiacha ile posti, pengine hili tunaloliona linaendelea mtandaoni lingekuwa tofauti na hivi linavyoonekana.
Yes, ningezungumzwa katika engo nyingine, lakini pia Harmonize alimchana Rayvanny kwamba don't kiss nini Asake nini, japokuwa hajamtaja Diamond direct, lakini tunajua Harmonize amekuwa akitumia jina la Asake kama kumrefer Diamond Platnumz, Asake wa Tandale, yes, style ya nywele na vitu kama hivyo, na ile ngoma ambayo alitumia melody ya Asake pia.
Lakini si tunajua kama kwa sababu ya style ya nywele aliyokuwa nayo.
So kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amehusishwa katika conversation ya Rayvanny na hii battle ya Rayvanny na Harmonize, lakini unaweza ukaona maturity yake ameamua kuweka pembeni, yani yeye asidili nalo kabisa hili swala.
Nafikiri ingekuwa zamani pangechimbika.
Wewe.
Ingekuwa Diamond wa zamani pangechimbika ujue. Sema sasa hivi bro kama kakua, yani kashajua kwamba
Sio tu wa zamani, nahisi hana jambo jipya la kuweka.
Ana.
Yeah, kwa sababu unajua hawa ni opportunist. Diamond, Harmonize, Rayvanny ni opportunist.
Na ujue anachofanya Harmonize amekiiga kwa Diamond.
Kwa sababu hata ukiangalia, yes, yani hawa ni opportunist. Yani Diamond hawezi kumjibu mtu chochote kama hana manufaa nacho.
Kwamba atampeleka yeye mjini.
Niamini mimi, kuna siku Diamond atakuwa na jambo lake, atazungumza vitu vingi sana. Anapokuwaga na interviews kubwa zile, labda ana tukio fulani anaenda kulifanya, ndio utagundua huwaga anazungumza mambo mengi ambayo pengine mtu alimtupia dongo, pengine alifanya nini. Unajua anakaga muda mrefu sana afanye interview.
Na hiyo ni nzuri sana.
So kwa akija kukaa siku akija kufanya interview, anafanya akiwa na jambo lake, either na show au ana wimbo, ana project fulani anataka kuziachia.
Sema wangejifunza hiyo.
Kwa hiyo hapo anaachia kila kitu. Yaani yeye anazungumza kipindi ambacho kitu kio kina manufaa kwake, sio tu kuzungumza mitandaoni inaonekana kwamba anaandika andika. Ashatoka kwenye hiyo level ya maisha hayo.
Okay, lakini tutarajie kupata album kutoka kwa Diamond
Yeah, so I think kwa sababu ni
kwa sababu si amesema ni mwaka wa muziki wake,
mwaka wa muziki na hajaachia album 2 years now or 3.
na hata video za kwenye ile EP pia nyingine hajaachia.
Nyingine ya kuachia, japokuwa alituonesha pale siku ile Mlimani City video zote. Sasa zingine ameziweka wapi?
No, ni timing tu.
Alishoot video zote, alishoot video zote.
Ni timing tu, ataachia.
Okay.
Lakini kama unavyosema kwamba anatafutaga interview ndo anamwaga yote. Na akimwaga lazima Instagram iteteme kidogo kama Mayele.
Yeah.
Nakumbuka ile issue ya Mario.
Yeah, of course.
Nakumbuka issue hizo za TRA sijui nini. Yaani zote anavyokuja kuzungumzia, yani lazima zitetemeshe mtandaoni.
Najaribu kusoma baadhi ya comments za mashabiki mtandaoni huku. Huyu anaitwa Eric Julius amepita amemuuliza hapa, kwani wasanii walikuwa wanamuuzia yeye?
Kwenye wait, oh, hizo comments ni za wapi? Rick Media.
Yeah, kwenye page ya Rick.
Okay.
Yeah, kwenye page ya Rick Media.
Kwenye post hiyo ya Diamond.
Kwenye post hii hapa Diamond.
Okay.
Kwa kila mtu amekuwa watu wameandika comment zingine negative, unajua bwana. Huyu anaitwa Mawazo Huru amepita amecomment hapa, ndio namkubaligi mwana akiwa na lake, hata mtukane vipi, ye yupo kimya, kaanza fujo sasa, mtajuta. Umeelewa? Yale yale nilikuwa nasema kwamba akiwa na jambo lake anatokea. Yeah, yani akiwa na jambo lake Diamond Platnumz atazungumza. Na pengine tusitegemee mengi sana atayazungumza. Umeelewa? Mengi sana atazungumza. Huyu anaitwa Dora amepita amecomment, yeye aendelee kufanya biashara tu, muziki mzuri amwachie Konde Boy jeshi Harmonize da, ila Konde kawapanikisha mpaka. Umeelewa bana? Anaitwa jamani comment za watu. Binadamu bana, binadamu wabaya. Comment ni nyingi ambazo ni negative obvious na nini. Unajua mashabiki mtandaoni waga waishi maneno.
Hata ufanye zuri gani.
Hata ufanye zuri gani, mashabiki wa
Na hiyo ndo ina kuinspire kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa sababu end of the day unakuja kugundua kwamba hata nifanye nini sitawaridhisha.
Kwani hauwezi kuwa inspired na maneno positive?
Negative ndo yanakuinspire zaidi kuliko nakwambia. Sawa, kila siku unaambiwa unafanya vizuri, unafikiri utapata namna ya kujifunza ufanye kitu tofauti na unachokifanya. Ambiwa, wewe mbona unafanya kawaida, kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Okay.
Hapo ndo unakuwa na uchu wa kujifunza kwamba nijifunze, niwaletee kitu kipya, hata kama wasipokubali si nimeenda kwa engo nyingine.
Yeah.
Lakini negative siku zote zinawajenga watu kuliko positive.
Bwana, ngoja tuone nini ambacho kinaendelea kati ya hii battle ya Rayvanny na Harmonize. Tunategemea chochote leo kwenye mitandao ya kijamii. Ibraah anaenda kuachia ngoma, naye amejibizana, ametoa kwake ya moyoni, amemjibu Rayvanny, huku Mac Voice naye kaibuka. Drama ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupa update zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera naitwa Director Benny and this is Rick Media babe. Bye bye.